Bwana Yesu asifiwe. Hii naona ndio iko vizuri. Habari ya siku sita. Hapa naangalia ni nani ambaye anafurahi, ni nani ambaye amenuna. Maana huku mbele wote naona. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sawa sawa kabisa. Leo tuko kwa ibada. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema kwetu siku hadi siku. Hasa sana nikijaribu kuangalia ndani ya wiki hili tulikuwa tunamalizia jana. Kweli Mungu nimeona mkono wa Bwana ukiwa katikati ya Joel Mahenge. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku ya Jumapili ambapo tulikuwa na kikao cha baraza la kanisa. Baada ya kumaliza baraza la kanisa, kila mmoja akatawanyika kwenda nyumbani. Kwa hiyo tulipokuwa naenda nyumbani, nikapigiwa simu kwamba Joel Mahenge, naam, inatakiwa sasa mara moja ujiandae kuondoka saa 1 kwenda Mpanda. Chukua na nguo za kujiandalia za kukaa siku 2 au 3. Na kawa sijajiandaa, nikawa nikukimbia kimbia kwenda kumwambia mama, bwana safari imefika naenda Mpanda. Kwa hiyo nikawa sina namna, nikaondoka kuelekea kule Mpanda. Mpanda ni mbali. Kwa hiyo tukasafiri usiku wote mpaka tukawa tunakwama njiani, tunaenda tunakwama, tunaenda kwa gari private. Tukafika Mpanda asubuhi kama saa 4 ndio tukafika Mpanda. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu wa mbinguni. Na nikatoka kule nikawa narudi ndani ya wiki hili hilo hilo, kijana wangu kama amepata ajali naye pia. Kwa hiyo ilikuwa ajali si ya kupona, ilikuwa ni ya kuondoka kabisa. Lakini nikakuta mkono wa Bwana ulikuwa katikati yake, akapona. Bwana Yesu asifiwe. Na jana pia nimetoka shambani, ninaporudi nyumbani nimewasiliana na wazee wa kanisa kwamba leo nisimame. Kwa hiyo naporudi tukawasiliana na mama, tuna gari ya kuendea shambani. Sasa tukafika pale kwa twende hii ya yule ya kati au twende barabara kuu. Mama akasema tukatishe hii bwana. Baada ya kukatisha, kumbe barabara imeharibika kule mbele. Nikakuta tairi la mbele limezama, tukapata ajali. Tulipopata ajali wote tukaanguka, miguu ikawa iko chini ya ile pikipiki. Kwa hiyo kutoka ikawa ni ngumu. Ni ngumu kutoka, miguu yote imenaswa. Nikasema we Mama Lulu, hebu toa lidudu ili toa. Ilikuwa chombo kizuri tu cha usafiri, sasa likawa lidudu. Toa lidudu hili. Akasema na mimi pia nimenaswa. Nani atakayemsaidia mwenzie? Kwa hiyo kazi ikawa ni ngumu kutoka, hamna, miguu yote imenaswa, na mguu wa kushoto ndio ulikuwa ndio kabisa, mwingine umejikuta na mwenzangu kumbe naye pia. Kwa hiyo baada ya hapo nikasema Yesu, sasa nafasi yako Bwana, fanya mambo hapa. Basi sisi hapa tuwezi. Mali dudu limetulalia, alafu tatu na mzigo nao jani ilikuwa ni shida. Lidudu lizito tukawa tulalia. Kwa hiyo na Yesu naye yaani tupombea Yesu toa sasa wewe. Mimi nikasema Yesu, sasa nini kesho mimi nasimama niwalishe watu wa Mungu neno lako. Toa lidudu hili. Kwa hiyo Yesu akatupa wepesi katika kusukuma kwa nguvu ile dudu litoke, likatoka. Sasa lilipotoka tukawa yani hatutazamiki. Yaani huwezi kuangalia mara mbili mbili, tumechafuka. Sasa nikasema huu mguu kama umevunjika hivi, yaani kijaribu kuna nini sasa nitaendesheje tena? Lakini neema ya Bwana ikatuonyesha. Kwa hiyo nilipokuwa natafakari sasa kwamba ndani ya wiki hii ilikuwa kwangu ni shida, lakini mkono wa Bwana ukaniokoa katika familia ya Joel Mahenge. Wiki hii tumeona mkono wa Bwana. Pia nipende kuwashukuru waimbaji kwa nyimbo zenu nzuri. Kwaya ya vijana mbarikiwe sana, mmeimba nyimbo nzuri kabisa. Na pia kwaya ya kanisa mmeimba nyimbo nzuri kabisa. Yesu anakuja. Anapokuja anakuja na ujira kumlipa kila mmoja. Kwa hiyo tutalipwa na kazi ya ujira wetu ambao Yesu alituahidia ni kupata uzima wa milele. Lakini bado alitupa kazi ya kuweza kufanya. Je, hiyo kazi ambayo Yesu amekupatia, je, umeifanya au umeacha? Kichwa chetu cha somo katika siku ya leo kinasema kwamba mtoto wa miaka 5 aongoa nyumba nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa miaka aongoa nyumba nzima.
Ndio kichwa cha somo katika siku ya leo. Kwa hiyo kabla sijaendelea, basi tufumbe macho tupate kuomba. Baba na mkuu uzima unayetupenda, tuna kila sababu ya kushukuru. Muda huu umefika, tunahitaji kumega mkate wa uzima. Naomba Bwana nena wewe kwa kupitia kinywa cha mimi Joel Mahenga ambaye ni mwenye dhambi. Watu wako wakapate kupona. Tunaishi katika kipindi kigumu cha kufungwa kwa dunia. Naomba Bwana utukumbuke katika uzima wa milele. Ni haya machache katika jina la Mwokozi wangu Yesu Kristo. Amina. Mara nyingi mimi ninaposimama kwa ajili ya ujumbe ni lazima kitangulie kwanza kisa. Wengi wanasema ni mzee wa visa, na ndivyo ilivyo. Napenda kushukuru kabisa chuo nilichojifunza cha Kibidula. Mara nyingi nikisimama palaza nikitaja kile chuo, maana kile kichuo bwana yani kilinisaidia mambo mengi sana. Na tulisoma sana magombo. Magombo kimetunza magombo sana ya Mama White kile chuo. Kwa hiyo wengi wanapotoka pale wanakuwa wamebarikiwa sana. Kwa hiyo namna gani utakaowakilisha ujumbe kwa watu wa Mungu? Na Yesu alikuwa akisimama, alikuwa akitoa sana mifano. Kwa hiyo leo nataka nikupe kisa. Na kisa unapokuwa unatoa kisa kiwe kisa hai. Wengine huwa wanadandia tu visa tu, wanaokoteza visa tayari. Lazima kiwe kisa hai. Na mimi siwezi nikavimaliza visa, ninavyo visa vingi sana. Ninavyo vingi, haiwezi kuisha leo wala kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kijana wa miaka 5 aongoa familia nzima. Ilikuwa siku moja familia ya ndugu moja ambaye anapatikana kule Ilembula kwa ng'ambo, kijiji kinaitwa Luduga. Alikuwa na kijana wake, alikuwa ana watoto wawili, mmoja alikuwa wa kiume, wa pili kalikuwa kasichana. Kwa hiyo kale katoto ka kiume kalikuwa kana miaka 5 na mwingine wa kike alikuwa na miaka 2. Kwa hiyo wakaabudu siku ya Sabato kama kawaida, na baada ya kuabudu wakaondoka. Sasa Sabato imeisha, kwa hiyo watoto walikuwa kwenye ibada zao na nini. Kwa hiyo asubuhi siku ya Jumapili na mapema wakaenda shambani. Shambani jamani, tunataka kulima. Wakaenda kulima. Sasa wanapolima lile shamba, kale katoto kakaanza kucheza, kwa maana kenye nguvu ya kulima akana, kakawa kanacheza cheza. Na unajua watoto wadogo wanapokuwa kule porini huwa wanapenda sana kuwinda panzi. Panzi watoto wanapenda sana kuzichezea panzi. Viumbe vya Bwana watoto wanapenda sana. Kakawa kanawinda panzi. Panzi inarukia hapa, kane kanafuata. Panzi inarukia pale, kenye kanafuata. Sasa basi kalipoendelea, kakalipoenda mbali sana, kakakuta watu wawili, baba na mama, wako ng'ambo ya hivi hapa mto, wako ng'ambo ya kule. Kakasema, kakauliza swali. Kakasema, nye watu mnalima hapo, msimame kwanza niwaambie jambo moja. Ikabidi wasimame. Hapo imetenganisha mto. Kakasema, jana ilikuwa Sabato, halafu nyinyi jana kanisani sikuwaona. Mlisalia wapi? Swali la kwanza. Mlisalia wapi jana mbona kanisani mimi sikuwaona? La pili, kwa nini hamuji kanisani kusali? Hivi hamuoni kwamba Mungu hapendi? Mungu anapenda watu wanaosali siku ya Sabato. Hakajui kusoma. Kanawakilisha ujumbe. Sasa akasema, hivi huyu Joash mbona naona kwamba nani anaongea ongea huko, anaongea na nani? Ikabidi baba aende akachungulie Joash anaongea na nani kule. Au ugonjwa tayari umeanza kumpata huyo kijana. Kwenda pale akakuta kuchungulia hivi, akakuta Kanyeka amesimama hapa, watu wengine wanalima pale. Kana wahoji maswali wale watu wamesimama na mpini wanasikiliza. Kakasema Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, na jana sikuwaona kanisani. Hivyo muone kama mmetenda dhambi. Mungu akija atawachoma moto nyie, maana msali siku ya Sabato. Yeye alipoona ujumbe ni mkali, ikabidi apige magoti arudi kinyume nyume, akaendelea na safari. Sasa wewe mama Joash, ni Joash yuko kuhubiri kule. Kwa hiyo kakahubiri, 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 kakasema haya, nategemea Jumamosi mtakuja kanisani. Haya, endeleeni na kulima. Kwenyewe kanaondoka kaenda kujiwindia mapanzi. Wakaanza kujadiliana na yule nani? Na yule mama. Huyo mtoto mbona ametupa ujumbe mzito sana? Alafu baba yake hajawahi tuambia neno hili. Sasa hii imekweje hii kitu?
Wakaanza kufuatilia, wakafuatilia, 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 wakagundua kwamba kumbe Sabato ni siku takatifu ya Bwana, inatakiwa nao waweze kuitunza. Sabato iliyofuata wakaja wote kanisani. Amina na ndo. Wakaja wote kanisani. Hapo sawa. Kwa hiyo katoto ka miaka 5 kakaongoa nyumba nzima, na mpaka sasa hawa watu wapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto asiyejua kusoma akaongoa watu nyumba nzima. Sasa wewe unajua kusoma, unajua kuandika, umeongoa watu wangapi? Swali la kujiuliza kila mmoja wetu. Kwa hiyo mchana huu wa leo tuangalie kitabu kile cha Luka sura ya 10 na mstari wa 17 hadi 20. Aliyepata anaweza kusoma Luka 10 mstari wa 17 na 20. Aliyepata asome.
Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 20. Mstari wa 17 anasema hivi: Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo watatutii kwa jina lako, wanatutii kwa jina lako.
Ndio.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Amina. Amina kanisa. Yesu alituma watu 70 akawagawa wawili wawili waende wakatangaze habari njema. Na walipokuwa wanarudi wanakuja kutoa ujumbe kwamba Bwana, Bwana, yani tulikokuwa tumeenda kule mambo yamekuwa mazuri, wametupokea vizuri, yani mapepo yanatoka kwa jina lako. Yani wakafurahia sana. Yesu akawaangalia, akaangalia, akawapenda, akasema, niliona shetani akishuka toka mbinguni kama umeme. Alafu akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga inge, kukanyaga nini, hakuna kitu kitakachoweza kuweza kuwazuru kwa jina langu. Alafu akasema, msifurahie kwa sababu majina yenu, msifurahie kwa